Yaani kweli tulikusudia tupate point tatu na kama tulivyokuwa tumeanza kweli nia yetu na dhamira yetu ilikuwa inaonekana. Lakini niseme kwamba tumeweza kuwin kipindi cha kwanza, kipindi cha pili dakika za kama 30 hivi tulikuwa hatuko katika hali ya mchezo, tulikuwa tunawapa space ya kuweza kufanya kitu ambacho wao wanakifanya. Matokeo yake unaona ndio maana wamepata nafasi na wamepata chance ambayo wameweza kuscore. Lakini kama tungeweza ku close down mapema kwenye zile nafasi isingetokea. Lakini tuliweza kuwapa space. Kwa hiyo kosa kubwa tulifanya kwamba tuliwapa space. Na hata goli tulofungwa ni kwamba ametokana na mpira ambao umetokana na space. Hata aliyofunga amepata space ya kuweza kunani. Lakini ndo matokeo ya mchezo. Ya bado tuna kazi nyingine ngumu tarehe 11 nafikiri tunacheza na timu ya Namungo, nayo ni timu ngumu kama hawa. Lakini tuhakikisha kwamba tutarekebisha zaidi makosa ambayo tumeyafanya. Kwa sababu kazi yetu sisi ni kurekebisha makosa yanayojitokeza kila siku. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha zaidi katika safu ya ulinzi. Naamini hata goalkeeper ambaye tunategemea ndio first goalkeeper wetu atakuwa ameshamaliza kadi zake na atakuwepo golini. Kwa sababu tena nimtumia sasa hivi ni second goalkeeper. Kwa hiyo kuna mistake nyingi za goalkeeping. Ya bado tunapambana kwa sababu tuko nyumbani. Leo tumepata moja, ndio Mwenyezi Mungu ametupangia hivyo. Lakini tunajitahidi katika mechi zitakazofuata za nyumbani tuhakikishe kwamba tunapata matokeo. Hata leo ilikuwa tupate matokeo, lakini ni uzembe tu ambao kidogo umejitokeza katika safu ya kuamini katika kuwapa space, na ndio maana tumetokea wameweza kusawazisha.